Siwezi kukutajia, na hata kama napajua siwezi kukwambia wako sehemu fulani.
Macha, nachokuomba ondoka na huyu mtoto, nenda kamfiche kokote kule, umtunze, sijui umenielewa?
Malkia. Ndio Malkia. Lakini mbona bado tunayo nafasi ya kutoroka mimi na wewe Malkia? Na tunaenda kujificha ni sehemu nzuri tu.
Hapana. Sawa, lakini tukisema tung'ang'anie tutakufa wote hapa. Sasa nachokuomba wewe, nenda naye huyu mtoto, sijui umenielewa mwanangu?
Nakuuliza tena, mkeo na mtoto wako wamekwenda wapi? Kustahili kuwa chifu wa himaya hii. Baba alitakiwa nikabidhi mimi na sio kaka yangu.
Sawa, nimekuelewa.
Sasa basi, mume atamuua, wewe inakuua na mtoto namtafuta popote alipo lazima nimuue. Pumbavu.
Wewe vipi mwanangu? Mbona saizi usiku unastua inakuwaje?
Mwanangu, nimeota tena ndoto ile ile ambayo kila siku najirudia. Nimeota kuna mtoto mdogo wa kiume anashuhudia mauaji ya mama mtu mzima akiwa kikatili sana.
Hebu acha kuzingua mwanangu, angalia sasa. Saa 7 mzima mzima. Afu unastua. Wewe kama una usingizi nenda nje basi. Afu ukishamaliza mambo yako utarudi ndani. Wewe siku mandoto bado tu mandoto. Hebu ni.
Ah. Najua wengi wenu mtashangaa kwa hiki kitendo kilichotokea hapa leo. Lakini niwaambie tu kwa sauti kubwa, kuanzia sasa hivi mimi ndio chifu wa himaya hii. Hivyo nahitaji heshima, nahitaji munitii mimi na walinzi wangu, bila kumsahau mke wangu kipenzi, malkia wangu. Huyu ndio mke wangu kipenzi, na huyu ndio malkia wenu kuanzia sasa hivi. Pia vivyo naendelea kuwaambia, katika himaya hii nyinyi na maisha yenu pamoja na majumba yenu hamtofanya kitu bila ruksa yangu. Pia nafahamu vile vile kuna wachawi katika himaya hii. Natoa taarifa hii, asije mtu akafanya uchawi bila ruksa yangu, na mkifanya nitatambua, nitajua tu, na adhabu kali itatokea kwa yoyote yule atakayefanya uchawi bila ruksa yangu. Huyu mnayemheshimu nyinyi, huyu kama chifu wenu, Hapa leo nitamuua mbele ya macho yenu.
Hapana!
Najua utaona uchungu sana ninapomuua shemeji yako hapa, lakini hali halisi ndio iko hivyo. Bongo, fanya kazi yako.
Mwi. Najua wengi wenu mna huzuni kutokana na kifo changu, lakini tambueni, hakuna binadamu yoyote atakayeishi milele. Mimi ninakufa, lakini tambueni nanyi mtakufa. Na historia ya maisha yangu mimi na uzuri wangu mimi kipindi nipo kwenye utawala wangu itabaki history kwenye vichwa vyenu.
Mbona mjafika kwa wakati?
Tulikuwa tuna kazi tulikuwa tunamalizia. Ndio maana tumechelewa kufika, lakini hakijaribika kitu.
Kindani, Sila, kila kitu mmeona kwa macho yenu wenyewe, na mmejionea wazi imaya yetu inapotea. Mkumbuke wazi, sisi ndio wanaume tuliobakia, sisi ndio vidume tuliobaki peke yetu. Tusije tukakubali huu udhalili ukaendelea namna hii. Mimi na jambo nataka niseme.
Wazo gani tena?
Mfalme anatakiwa tumuue.
Mimi naona hapo kwenye kumuua. Nina wazo kidogo hapa. Kabla hatujamuua, mimi naona tumuue mtoto wake kwanza ambaye anaitwa Apu. Najua nguvu yake kubwa sana ipo kwa huyu mwanawe. Tukimalizana na huyu mwanawe inakuwa rahisi kabisa kumalizana naye na yeye.
Ehe, hapo hapo. Ah, mimi nipo sambamba na huyu bwana. Tumue mwanawe kwanza. Lakini kwenye mazingira ya kumua mwanawe, mimi nilikuwa na wazo hapo kidogo. Samahani kidogo kama nitakuwa natoka, lakini mimi na imani wazi ya kwamba wazo langu kidogo lina maana. Hapo hapo kwenye kipengele cha kumua mwanawe. Siku pangwa au siku tutakayopanga kwenda kumua, ile siku maalumu yenyewe kabisa that. Nyinyi mngetangulia. Nyinyi mnaenda kule mnapiga piga vidochi na kila kitu mnamaliza, afu mimi nikifika pale ile kashalegea na kila kitu, nyinyi mtatangulia. Mtapiga vidochi na kila kitu pale, afu mimi nikifika ile kama kawaida naenda pale twe kuisha habari yake. Au mnalionaje hilo? Yaani mimi nitabaki nyuma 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 nyuma.
Kama huna maneno ya kuongea, maneno yamekuishia mdomoni, basi naomba ukae kimya.
Ah.
Kwani muumizwa na hili?
Sawa, mdomo koma. Ongeni nyinyi mliopewa midomo kuzungumza, si wengine tubaki kutemea mate tu panapohisi harufu. Sawa.
Sila, kuna kazi nataka nikupe. Hakikisha kazi unafanya kwa usahihi. Fuatilia mfumo mzima mienendo yake ili tujue namna gani tunammaliza.
Mfano, usiende mume wangu. Ukienda utapoteza maisha, hautafanikiwa unapoenda.
Mke wangu, acha niende. Unajua wazi amemua dadangu kipenzi na amemua yetu tunashuhudia. Ameona itoshi, ameamua kutawala kimabavu imaya. Lazima niende.
Mume wangu, ukienda mimi utaniacha na nani? Kumbuka unakwenda hutakuwa salama. Fikiria mara mbili.
Nisikize mke wangu, Napaswa niende ikiwa kama mnakuipenda imaya yangu. Alafu kumbuka, toka nitengeneze hii sijawahi kuitumia kwa mwanadamu. Yeye ndo atakuwa wa kwanza. Nimeishi mara moja na kufa mara moja.
Nimekuletea mrejesho wako ambaye ulionituma.
Vizuri sana. Niambie, umefikia wapi au umegundua kitu gani mpaka sasa?
Nimefikia pazuri sana. Hata hivyo nishajua chifu nyendo zake zote, anavyotoka hadi anavyoingia. Hata hivi ninavyoongea, chifu anakagua mashamba ya Umwe na mashamba Mparange aliyojimilikisha.
Sawa. Asante kwa hizi taarifa. Ila hapa palipofikia niachie mimi.
Mwi.
Ngwana.